Nami niungane na wafanyakazi wenzangu wa Clouds Media Group kukutakia heri ya siku ya kwanza ya mwezi wa 12. Unaitwa Desemba mosi. Karibu katika Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Desemba hii mosi, dunia na zile nchi wanachama Umoja wa Mataifa huadhimisha siku ya ukimwi duniani. Na leo kuna nini? Utapata na utaelewa kulikuwa na nini. Lakini kutokana na kundi kubwa la vijana kuwa katika hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, serikali nchini Tanzania imesema itaendelea kuweka mikakati katika kutokomeza ugonjwa huo ambao umetajwa kuwa hatari zaidi kwa kundi la vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24. Taarifa Sara Onesmo kutoka jijini Mwanza inasomwa na Sia Matona.
Kila ifikapo Disemba mosi ya kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, hii ikiwa inalenga kutathmini hali ya mwelekeo wa ugonjwa huo kitaifa na kimataifa, kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya udhibiti wa ukimwi, hususani hali ya maambukizi. Akifunga kilele cha maadhimisho ya ukimwi ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Mwanza, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema kama serikali wataendelea kuweka mikakati katika kupunguza maambukizi mapya ya VVU hasa kwa vijana.
Hata vijana wetu ambao wamekuwa ni sababu ya maambukizi mapya. Nadhani hii ni nguvu ya pamoja, taasisi na serikali kuihamasisha jamii kuwa ni chachu ya mabadiliko, hivyo tuungane kwa pamoja kupunguza maambukizi mapya ya VVU.
Leticia Kapela ni mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini, akabainisha changamoto zinazoongeza kasi ya maambukizi ya VVU.
Katika jamii zetu bado unyanyapaa ni mkubwa, hasa katika vituo vya kutolea huduma. Watumishi wachache bado, yani watumishi wachache inapelekea hapa sasa sisi tunaoishi na virusi vya ukimwi, watumishi wachache wanapokuwa anahudumia sehemu nyingine, tukachelewa kupata huduma, huwa hatuelewi, tunajua kwamba wamenyanyapaa.
Watu 2265 wamepima virusi vya ukimwi mpaka kufikia leo asubuhi, na katika hawa wanaume 9 waligundulika kuwa na virusi vya ukimwi ambao ni asilimia 0.9, yani kama asilimia 1, na wanawake 133 ambao ni sawa na asilimia 11 katika kundi lile la wanawake walikuwa na wamegundulika kwamba wameambukizwa virusi vya ukimwi.
Nao baadhi ya viongozi wa serikali wakawa na neno kwa siku hii.
Kwa hiyo katika kukabiliana na tatizo la kifua kikuu kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza matumizi ya dawa kinga dhidi ya kifua kikuu kwa WAVIU, mkakati unaojulikana kitaalamu kama TB preventive therapy.
Hivi karibuni ile kamati ni kama imeanza kuzoeleka hivi, mtu akipangwa kwenye kamati ya ukimwi anaona kwamba labda ni kama hakutendewa haki hivi. Kwa nitoe wito kwamba hizi kamati zihuishwe, na bahati nzuri wakuu wa mikoa hapa hapa, viongozi wote wa mikoa mbalimbali na wakurugenzi na wakuu wa wilaya wasimamie zile kamati zifanye kazi yake vizuri.
Katika kutambua mchango wa wadau na kampuni mbalimbali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, kampuni ya Clouds Media imepewa cheti kwa ajili ya kuchangia mapambano dhidi ya ugonjwa huo kupitia matamasha mbalimbali ya vijana. Na huko mkoani Njombe tunaambiwa licha ya serikali na mashirika mbalimbali kuongeza kasi katika utoaji wa elimu kwa jamii, lakini bado watu wanaoishi na virusi vya ukimwi mkoa wa Njombe wamekiri kuendelea kukabiliwa na vitendo vya unyanyapaa. Baadhi ya mashuhuda wa VVU akiwemo Selafia Nyika na Jeremia Mtovisala wamesema kwamba wamekuwa wakikumbwa na vitendo vingi vya unyanyapaa, hatua ambayo inafanya kufikiri hawana haki ya kuishi.
Majirani walininyanyapaa, lakini baadhi ya familia wameshatangulia mbele za haki. Baadhi ya majirani walioninyanyapaa wameshatangulia mbele za haki, lakini kwa sababu mimi nilijiweka wazi, niko naendelea kudunda.
Kapinduka na lile gari, watu watatu walipotea pale pale maisha. Mimi mwenyewe uwezo kukimbia sina, nikawa nipo tuti by tuti. Gari ikatokea gari ya msaada, ni gari ndogo, ilikuwa Land Rover, ikanibeba kunipeleka zahanati.
Takwimu za maambukizi kwa mkoa wa Njombe bado zimeendelea kuwa juu kwa licha ya kushuka kutoka asilimia 14.8 hadi asilimia 11.4, hatua inayofanya serikali kuongeza kasi ya kutoa elimu na mapambano dhidi ya ukimwi ili kufikia 0.3 ifikapo 2030 katika halmashauri zote za mkoa huo kinara kwa maambukizi, kama ambavyo Ali Kasinge, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, anavyoeleza.
Halmashauri ya mji wa Njombe ilikuwa na asilimia 7.9 ya maambukizi. Halmashauri ya mji wa Makambako ilikuwa na asilimia 7.4 ya maambukizi, na halmashauri ya Makete ilikuwa na asilimia 5.8 ya maambukizi.
Wanasema aluta continue, mapambano yanaendelea na hasa vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tuangalie katika siasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeahidi kuchukua hatua zaidi juu ya ukiukwaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wanaodai kufanyiwa wagombea wao na kusababisha chama hicho kuamua kujitoa katika uchaguzi huo. Juma Mohamed, taarifa yake kutoka mkoani Mtwara inafafanua.
Ni katika mkutano wa baraza la uongozi la kanda ya kusini la CHADEMA uliokuwa na ajenda moja tu ya uchaguzi wa viongozi wa kanda ya kusini. Msimamizi katika uchaguzi huo uliohusisha wajumbe wote wa baraza hilo kutoka kanda ya kusini ni naibu katibu mkuu wa CHADEMA Tanzania Bara John Mnyika, ambapo katika taarifa yake ya ufunguzi wa mkutano akaeleza dhamira yao juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunawaomba sana wajumbe wa baraza la uongozi la kanda ya kusini na wanachadema nchi nzima na wapenda demokrasia nchi nzima, mfahamu kwamba jambo hili la uchaguzi wa serikali za mitaa bado halijaisha. Tutaendelea kutafakari na tutachukua hatua na tutaeleza hatua za ziada ambazo tutachukua. Katika hatua ya sasa tumekuja kwa ajili ya uchaguzi wa ndani ya chama utakaokwenda mpaka uchaguzi wa taifa.
Philbert Ngatunga ni katibu wa CHADEMA kanda ya kusini, anaeleza namna walivyotekeleza programu ya CHADEMA ni msingi yenye lengo la kupanua ukubwa wa chama.
Ili upate wanachama lazima uwekeze. Lazima uwekeze kwa kufanya kazi za kutafuta hawa wanachama kwenye eneo lako. Kwa hiyo sisi tulikuwa na programu ya muda mrefu sana kwenye kanda yetu ya kusini tangu tarehe 24 mwezi wa 4 2019 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8. Tulikuwa na programu kubwa sana inaitwa CHADEMA ni msingi.
Nao baadhi ya wanachama wakaeleza matarajio yao kwa viongozi wa kanda ya kusini waliochaguliwa katika mkutano huo.
Tunategemea kwamba utatuunganisha sisi wanachama wote kuanzia majimbo, wilaya mpaka mikoa, wote tutakuwa kitu kimoja, kwa sababu kuna kipindi tuliparaganyika sana. Halafu vile vile tunadhani uongozi huu tunatarajia kwamba chama katika kanda ya kusini utaendelea kuimarika.
Uchaguzi kwetu una nafasi kwanza, kwa sababu ukizingatia maendeleo mbezi kwa vijana na hawa viongozi wanaochaguliwa ni vijana. Kwa hiyo uchaguzi kwetu sisi una nafasi ya kutuweka sehemu tuliokuwepo, kutuvusha, kutuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo uchaguzi unaweza kutusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Katika uchaguzi huo mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe ameshindwa kutetea nafasi yake ya mwenyekiti baada ya kushindwa na Selemani Matthew aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa kanda, huku nafasi ya makamu mwenyekiti ikienda kwa Salum Barwan na Mario Milinga akichaguliwa kuwa mweka hazina.
Sasa katika uchaguzi huu ambao CHADEMA ilijitoa, hebu tuwatupie macho na masikio wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji waliochaguliwa wilayani Shinyanga mkoani humo wametakiwa kwenda kutatua kero zinazowakabili wananchi katika maeneo yao, ikiwemo kuimarisha swala la ulinzi na usalama sambamba na kusoma mapato na matumizi yatokanayo na michango ya wananchi. Kasisi Costa kutoka mkoani humo, taarifa yake inafafanua.
Akizungumza mara baada ya viongozi hao kula viapo vya uaminifu na utii pamoja na kutenda haki, viapo vilivyotolewa na hakimu wa mahakama ya mwanzo Shinyanga Senorina Kisunzu, mkuu wa wilaya Shinyanga Justina Mboneko akawataka viongozi hao kwenda kusimamia maendeleo katika maeneo yao.
Kila mmoja aliyechaguliwa kwa nafasi yake anaweka alama kwenye mtaa wake, kwenye kijiji chake, kwenye kitongoji chake kwa masuala ya maendeleo. Wananchi wanataka maendeleo tu, lakini pia kwenye swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu tumekuwa tunasikia kuna watu wavuta bangi, Kuna pombe za moshi. Sasa nyie mmechaguliwa mwende mkadhibiti hiyo.
Mboneko akawataka viongozi hao kuachana na tabia chafu ambapo kumekuwepo na matukio kadhaa ya viongozi ngazi ya mitaa kutumia vibaya mihuri, kufanya kazi kwa mazoea na kuwaficha wahalifu, vitendo ambavyo vinaichafua na kuiaibisha serikali.
Wananchi wengi kwenye maeneo mengi ya mitaa yetu wana kiu ya kuona viongozi wanafanya mikutano. Hilo limekuwa ni tatizo kwa baadhi ya maeneo, lakini mimi na uhakika sasa nyinyi tayari mmekwisha hapa, sasa mna nafasi kubwa ya kwenda kuwashukuru wananchi kwa kuwachagua, lakini pia na kuitisha mikutano ya kusikiliza kero zao.
Nao baadhi ya viongozi waliokula viapo hivyo vya utii na uaminifu wakaeleza namna ambavyo watakwenda kuwatumikia wananchi katika maeneo yao.
Rushwa kwa kweli ni adui wa haki, na ukishapokea rushwa huwezi kutoa haki. Kwa hiyo mimi naahidi kwamba nitatenda haki katika mtaa wangu na sitapokea rushwa yoyote.
Cha msingi nitazingatia maagizo yote ambayo tuliyopewa, na cha msingi nitatenda haki kwa kila mtu atakapokuja na tatizo lake. Tunakubaliana na hayo mambo tuliyopewa, kwa sababu kwa siku ya leo tumekuja kuwapa na tumeapishwa na tumepewa masharti ya kazi. Tusipende rushwa, tusipende kugonganisha watu, tusikilize kesi sehemu zote pande mbili kama inakuja.
Jumla ya viongozi 755 wa ngazi mbalimbali walioshinda baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 24 mwaka huu wameapishwa katika manispaa ya Shinyanga, ambao wote ni kutoka CCM.
Sawa, ni Asia Matona akisoma taarifa ya Kasisi Costa. WBM ni taasisi ya wezesha binti na mama mjasiriamali WBM. Sasa wao wametoa elimu ya ujasiriamali kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, lengo likiwa ni kuwawezesha kuwa wabunifu watakaoweza kubuni biashara zao kuondokana na dhana ya kuajiriwa. Taarifa ya Austin Bayard inasomwa na Sofia Kesi.
Zaidi ya wanafunzi 48 wa shule ya msingi Kijitonyama wamepatiwa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na kupata vyeti baada ya kuhitimu mafunzo hayo mwishoni mwa wiki. Mratibu wa kituo cha walimu Mzimuni, Karib Chimwejo, amesema taasisi ya WBM imeunga mkono jitihada za serikali katika kutoa elimu ya mafunzo ya ujasiriamali kwa wanafunzi na wamekuwa wa kwanza kuliona hilo hata baada ya serikali kurudisha mtaala utakaokuwa unafundisha fani mbalimbali. Amesema unapompa mwanafunzi elimu ya ujasiriamali utamsaidia pindi atakapomaliza elimu yake, iwe ya msingi au ya sekondari, ataweza kujiajiri na kuacha mawazo ya kuajiriwa, kwani katika mwaka mmoja wanafunzi wengi sana wamekuwa wanahitimu elimu zao na wote wanasubiri kuajiriwa.
Inakwenda kuandaa mabinti zetu na kina mama kutoka kwenye utegemezi ili waweze kupata fursa ya kujihusisha na jambo lolote ambalo, shughuli yoyote ambayo inaweza kuwasababisha wapate kuendesha uchumi wao wa familia, lakini bado hata wakingali mabinti wanaweza kufanya jambo ambalo linaweza kuwasaidia wao wenyewe, lakini pia kusaidia kunyanyua uchumi wa familia.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kijitonyama, Beatus Amri, ameshukuru taasisi ya WBM kwa kuona umuhimu wa kutoa elimu kwa wanafunzi, jambo ambalo litakuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yao baadaye.
Wadau hao wa WBM kwa kweli imekuwa ni chachu, kwa sababu wamekuja na mafunzo ya zaidi ya yale ambayo wanafunzi wanapata darasani. Kwa hiyo ukilinganisha yale wanapata darasani na wanapata WBM, kwa kweli vijana wamekuwa vizuri zaidi kulinganisha na hapo awali.
Naye mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ya WBM Latifa Mohamed amesema lengo la kuanzisha taasisi hiyo ilikuwa ni katika kumjenga mtoto wa kike na mama wa baadaye, kuacha fikra za kuajiriwa na kutakiwa kujiajiri mwenyewe.
Kitu ambacho kilifanya mpaka sisi kikatusukuma tukaamua kuanzisha ni kuona ongezeko kubwa sana la vijana ambao hawana ajira, na wengi sana unakuta kila ukiwauliza ni kwamba wanaona nafasi za kazi hamna, wanakuwa ni hawana ile elimu ya kusema kwamba wanaweza wakajiajiri wao wenyewe na kuweza kuendeleza na maisha mengine ya kusubiria ajira.
Haya, wezesha binti na mama, tuinuke pamoja, hakuna wa kuachwa nyuma. Kama kawaida yake, rafiki yako mwewe huruka mbali na jicho lake hutazama chini. Kao na nini leo mwewe? Huyu hapa.
Ndugu
Zangu wahenga waliotunga msemo wa uzuri wa nyumba choo walitafakari na kuona kweli bwana, nyumba haiwezi kuwa nzuri hata kidogo bila kuwa na choo bora. Mfano wa hiki anachokizungumza Mwewe kipo ndani ya jengo hili la afisi ya Chama cha Mapinduzi CCM, mkoa wa Mjini Magharibi huko Unguja. Kwa nje ukiliona jengo hili utavutiwa mno na mandhari yake, na kwa hakika kupepea kwa bendera hizi kunaashiria uwepo wa mamlaka, amani na utulivu vile vile. Licha ya hilo, nyuma ya jengo hili ndiko kunako choo kinachotumiwa na watu mbalimbali mashuhuri wanapofika hapa kwa hafla mbalimbali za ujenzi wa chama na serikali. Badala la eneo hili kutumika kama maliwato huko nyuma, sasa kumegeuzwa kuwa dampo la takataka na bwawa la kuhifadhia maji taka yanayotiririka kutoka ndani ya vyoo hivi. Kama jicho lako ni la kutazamia mbele, basi Mwewe anakukushushia hadi katika eneo hili lenye majani ushuhudie anachokuambia. Umeona maji taka haya? Hii ni habari jamani. Mwewe anawauliza wahusika, mnawatafutia balaa gani viongozi wanaofika hapa? Mnataka wang'atwe na mbu ili hatimaye waondoke na malaria? Mwewe anawaomba wahusika, kwa kuwa eneo hili ni muhimu na nyeti, kuendelea kuwa hivi ni kukiaibisha chama mbele ya wananchi. Hivyo basi, nendeni mkalifanyia usafi eneo hili ili lisiwe chanzo cha magonjwa ya mlipuko. Kutoka afisi ya jengo la Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Magharibi, huko mjini Unguja, Mwewe unaonyeshea, halafu huyo
Huyo Mwewe. Baada ya mapumziko mafupi tutakuwa na haya.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.